Good morning, good morning and how are you? Popote ulioko, habari ya asubuhi, na kama unalala, lala salama. Na kwa sasa unajua kuna hizi mambo ambazo za mitandao zinaendelea. Na wana YouTube mumekabwa, tumekabwa na mambo mengi sana, mambo mengi sana. Najua sijakuwa na time, yani from some time back at least. Now I'm trying to look ka time kidogo, at least nikitoka kwa job, At least ninaweza kuanalyze kidogo juu kama vile mnavyojua, ndani ya kazi siwezi nikatoa video yote, but I thank God for everything. God is so good and God's time is the best. Now niliwaambia wale maofisa walikaa magaidi kabisa na ni magaidi. Na I said something. Hawa watu wanaweza kuwa wanawapeleka kichinjioni, Senior David na Charles. And now as we can see the video, ile title Senior David ameandika pale hivyo, like ile video ambayo mtaona baadaye ama nitaona baadaye, kwamba Charles alipigwa risasi, sijui ako kwa ICU. And that is the guy have been standing with Senior David lately, ama past 1 month. Na sasa hapa hivi kuna maswali mengi sana. Mbona huyu ambaye aliyejiita ofisa sijui wherever DCI sijui mkubwa sijui nini, huyu mzungu kiparangoto anaweza kuwa ndio mchoro ya hii mambo yote? Kwa sababu how comes anaenda anawapatia Charles na Senior David watu ambao watakao wasaidia, na wao ndio wanaenda kuwahamu, wanaenda kuwaharashi huko msituni, wanataka pesa. Hii mambo ni kali, hii mambo yani haieleweki kabisa. Na kwa kweli mtu ambaye ni mcha Mungu, kuna wakati mwingine unaweza pitia mambo mengi mpaka uulize ni Mungu yuko ama kunaendaje? Unaona, kuna maswali mengi mtu anaweza jiuliza. Lakini ukiangalia hapa hivi kuna hiyo siri fiche. Juu ina uwezekano huyu mzungu, huyu ofisa mzungu ndio mkubwa wa Chorea. Na ndio Chorea huwa anajigamba na anakaa akiwa yani akosoba yani na vitu zake zenye anafanya, kwa sababu anajua hakuna mtu ambaye atakayemstopisha, manake ako na mkubwa wa NISC, sijui mnaitaka NIC ama wherever. Mlisikia baka Chorea mwenyewe anaita baka nani? Anaita nini ofisa, we Keino, we sema haraka vile unasema. Tina kama hamuna mamangu hamtatoka huku nini kwa hii msituni. I swear. Cause he already know, na anajigamba kwa sababu already anajua huyu ofisa mwenzake, huyu ofisa ambaye ni bosi wake, ambaye ni huyu mzungu, ametuma watu, lakini na yeye anaongea na wao, anawaambia vile kuko ama vile kunaenda. Na hizi simu za kila wakati wakati wanatembea kwa mission. Mliona huyu ofisa huyu kiperengete sijui hata aitwa Brukenge. Huyu sijui alikuwa na koti ya red. Kila wakati yako nini kwa simu na afande, anaongea nini na afande, na yeye anaenda mission. Afande ni nani? Afande ndio huyo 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 mzungu huyo. Cause now unaona baka mic walikuwa wamepewa, na hiyo mic sijui akaitoa. Na unajua hiyo at least ingeweza kusikika nini wanaongea na ule afande. Juu aka kengine kanaonekana hata si professional, aka kanono, aka ka ofisa sijui kagaidi aka hivi walikuja wawili. Kanakaa si professional. Yeye anasema ile kitu huyu anasema. Na yeye huyu akiitisha pesa tena anasema na yeye sijui mambo ya pesa. Mliona hapo, na hata vile Senior David walianza kupigana pale hivyo kwa msituni pale hivyo. Then aka kengine kanaitwa nani, aka kiparangoto aka hivi. Kana kakuja kumuulizia huyu mwenzake. Yeye ni kama assistance. Assistance wa gaidi ya criminal. Hii mambo ni ngumu sana. Actually we demand DCI Frederick Tuweze kudemand DCI Frederick arudi ndiye asaidie Senior David. Manake that he's only the best friend ambaye hajawahi mubetray. Hajawahi mubetray. That one I know. Na Charles, Officer Charles, huyo naye amefanya kazi yake faithfully. Yani hana ile nini, yani anafanya akijua anafanyia watu ambaye wananyanyazwa, watu ambaye wako katika shida. Ye naye hajawahi mubetray Senior David. So tuna demand DCI Frederick from today onward aende amsaidie Senior David. Nilimwandikia Senior David message, I think it was during the weekend ambayo imepita. Nilimwandikia nikamwambia pigie DCI Frederick akuje akusaidie kwa hii mission, kwa sababu ukiangalia hawa watu ambaye huyu amepewa ni watu ambaye wamechorewa michoro na michoro iko huko mbele, wanaenda kumalizwa. Ni kali sana. Lakini ukikuwa na mtu ambaye unajua kutoka kitambo hapo hivyo, huyu mtu hawezi akakubetray, hawezi akakufanyia kitu mbaya, maanake anajua we are in one mission. Lakini ukibebana na watu ambaye umepatiwa na watu, hawa watu wanaweza kufanyia anything, maanake hujui wale watu wanakupatia wao wamepangana naye nini. So hii ni kitu ambaye mimi yani nimeshangaa, yani hii siri vile inaenda, yani tunaomba nini, kusiwe na mmoja wao ambaye ataumia ama atakaye kufia katika hizo mission, manake inakaa ni mission ambaye iko hatari sana. And I thank God, tutaona hiyo ya Jagen, nimeona amekuja kurescue nani, labda na yeye alikuwa kwa mission. We thank God for that if that's so. So Mungu awabariki sana, and I believe there is a light after the tunnel. Yani mwangaza after what? Giza. Kutakuwa na mwangaza mzuri sana. So tushukuru Mungu na tuendelee kuwaombea. Hii mission ni ngumu sana na hii mission si rahisi, kwa sababu unajua ukikuwa kwa ground hapo ndio unajua kitu si rahisi. Lakini sisi wapesi watazamaji, mimi nachukua tu simu yangu, kamera yangu, nakaa hapa hivi ninaongea kwa sababu ya yale ambayo nimeona. But anyway, I thank God because we are also maybe putting an awareness ambaye kitu labda ingefanywa ama ingefanyika ndio watu waweze kuwa aware. So anyway, mubarikiwe sana na Walombotov na mkuwe na siku njema ya baraka.